Airbnb ni nini hasa? Hebu tulizungumzie hili kwa kirefu kidogo, maana wengi huita tu Airbnb lakini huwa haelewi ni nini. Swali langu ni hivi, Airbnb ni nini hasa? Elewa vizuri kabla hujaenda lodge tena. Elimu ya maisha ya kisasa. Watu wengi wamesikia neno Airbnb, lakini wengi hawaelewi vizuri ni nini hasa. Leo nakuelezea kwa lugha rahisi inayoeleweka na kila mtu. Airbnb ni nini? Airbnb ni nyumba kamili ya kukodisha kwa muda mfupi inayokupa kila kitu unachohitaji, kama vile uko nyumbani kwako mwenyewe. Tofauti kubwa na lodge ni moja tu. Lodge inakupa chumba cha kulala tu. Airbnb inakupa nyumba nzima na kila kitu ndani yake. Utakutana nini ndani ya Airbnb bora? Ukiingia kwenye Airbnb nzuri, hii ndiyo utakayokuta: sebuleni, sofa nzuri za kupumzika, televisheni ya kisasa, meza ya kukaa na familia au marafiki, mazingira mazuri ya kupumzika kama nyumbani. Usahau pia jikoni. Jikoni, jiko kamili la kupikia, sufuria, vyombo na kila kitu cha kupikia. Jokofu nikimaanisha friji la kuhifadhia chakula chako. Meza ya kula ndani ya nyumba. Kitu kimoja tu ambacho hakipo, chakula chenyewe, kwa sababu hatujui unapenda kula nini. Hivyo unakwenda kununua wewe mwenyewe na unapika unachokipenda wewe. Si wali na ugali tu, kwa sababu ndiyo yaliyopo. Chumbani. Chumbani kuna kitanda kizuri chenye starehe, makabati ya kuhifadhia nguo zako, mazingira mazuri ya kulala kwa utulivu. Bafuni, kila kitu kipo: sabuni, taulo na zaidi. Usafi wa hali ya juu, maji ya moto na baridi. Vitu vya ziada, kuna mashine ya kufulia nguo, intaneti ya haraka, wifi. Usafi unafanyiwa mara kwa mara, usalama wa nyumba nzima. Kwa nini Airbnb ni bora kuliko lodge? Fikiria hivi, unasafiri kwa siku 3, 4 au wiki moja. Lodge inakupa chumba cha kulala tu, chakula cha mtaani, wali, ugali na chipsi tu mara zote. Hakuna jiko la kupikia, hakuna sebule ya kukaa kwa utulivu. Unajisikia kama mgeni wa kudumu, si nyumbani. Airbnb inakupa nyumba nzima safi kubwa ya kuishi, jiko, pika unachokipenda wewe, sebule, kaa upumzike kama nyumbani, televisheni, angalia unachokipenda, angalia unachopenda wewe, mashine ya kufulia, fulia nguo zako ndani. Unajisikia kama uko nyumbani kwako hata ukiwa mbali. Kwa pesa ile ile au kidogo zaidi unapata starehe ya nyumba ya nyumbani hata ukiwa safarini. Airbnb inafaa kwa nani? Msafiri wa biashara anayekaa siku nyingi mjini, familia inayosafiri pamoja wanahitaji nafasi kubwa, marafiki wanaosafiri pamoja wanaweza kugawana gharama. Mtu anahitaji faragha, asitake kukutana na wageni kila wakati. Yeyote anayetaka kujisikia nyumbani hata akiwa mbali. Kwa wamiliki wa nyumba, fursa kubwa inakungoja. Hapa ndipo biashara inaanzia. Kama una nyumba nzuri Tanzania, una fursa ya kuifanya Airbnb inayolipa vizuri sana kila mwezi. Lakini nyumba Airbnb inayovutia wateja wa hali ya juu inahitaji mpangilio bora wa kisasa unavutia na kupendeza, vifaa vya kisasa ndani ya nyumba yote, ujenzi imara unaodumu bila matatizo, muundo sahihi, kila sehemu ina kazi yake. Nyumba ya Airbnb Iliyoundwa vizuri, mapato ya kudumu kila mwezi. Muhtasari wa haraka. Airbnb, nyumba nzima si chumba tu. Kila kitu kipo ndani isipokuwa chakula unakinunua wewe. Unajisikia nyumbani kwako hata ukiwa safarini. Ni bora kuliko loji kwa starehe, nafasi na uhuru. Kwa wamiliki wa nyumba ni fursa nzuri ya biashara. Unataka kujenga au kurekebisha nyumba yako kwa Airbnb? Mjenzi wa Nyumba TZ tunakusaidia kuikamilisha nyumba yako kuwa chanzo cha mapato ya kudumu. Michoro ya kisasa Airbnb, mpangilio bora unaovutia wasafiri. Ujenzi kamili kuanzia msingi hadi kukabidhi funguo. Ukarabati wa nyumba renovation, kubadilisha nyumba ya kawaida kuwa Airbnb ya kisasa. Makadirio sahihi ya gharama BOQ, unajua gharama kamili kabla ya kuanza. Usimamizi wa ujenzi, kuhakikisha kazi inafanyika kwa viwango sahihi. Ushauri wa kitaalamu wa bure wa mpangilio bora wa nyumba ya Airbnb. Wasiliana nasi sasa kwa simu namba au kwa message namba 0712937090. Pia kwa WhatsApp na Telegram ni 0765937090. Barua pepe ni info@mjenziwanyumbatz. Tunapatikana Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi. Shukran.